Akiacha nywele, akiacha nywele anakuwa marehemu Lowassa yule.
Legend yule.
Nyeupe. Kumbe sasa Mavala, hili ndio ambalo mimi nilitaka niwaeleze wanayanga wenzangu kwamba tukiwa tunaangalia mpira tujitahidi kuelewa mpira. Na kama hivi ambavyo sasa hivi situation tuko na mwalimu mpya anaingiza mbinu zake nyingine, lakini hapo hapo anapoingiza mbinu zake basi sisi mashabiki twende tukawape nguvu wachezaji wetu. Tusionekane mechi ambazo washabiki wanahitajika, mashabiki hawapo. Sisi mashabiki nao kila mtu ana majukumu yake. Basi sawa, wewe unasema Dube atimizi majukumu yake. Wewe kama shabiki majukumu yako unayatimiza kwa timu yako? Tujiulize tu hapo. Mr. Kenny, hatuwezi kuwa sawa wote. Wako ambao watasema sawa, mimi natimiza majukumu yangu, nakuja uwanjani na ninashangilia mwanzo mwisho. Lakini wapo watu ambao wakifika uwanjani wamekaa, yani mpira kama X.
Kumbe
Au wewe Mavala uwanjani haupo.
alipo naona pale.
Mkija uwanjani hamkatazwi kurekodi. Warekodini wale mashabiki. Mpira unaendelea, wao wamekaa na wao kama makocha wanaosoma mchezo au kama wale video analyst wanaosoma mchezo.
Hivi kwa nini kwa Afrika?
Na yeye anaosoma mchezo.
Unajua wenzetu la anaonaga yani Manchester inafungwa lakini amsha mwanzo.
Watu wako na timu yao babu, wanashangilia mwanzo mwisho, migoma uwanjani haikosekani. Siku hizi jukwaa la Yanga VPB Goma hakuna. Hilo sinakwambia ukweli. KMC wewe uwanja wowote tukienda. Na ukienda wewe na mbinu zako za kushangilia, ukiwamwagia watu maji wanakasirika. Hawataki hata kidogo, wanataka wao wakae wausome mpira, wakifika kijiweni waanze kwenda ku
Ndio wanaozungumza.
Yaani wewe wakati unalaumu ya viongozi, unalaumu ya wachezaji, uwe mchezaji gani ambaye asikii kelele ukimpigia alafu yeye akajituma? Mchezaji anakusikia eka, wewe hata kama una uwezo kumtukana mtukane. Lakini mchezaji anakusikia eka.
Vibe ni shangwe.
Kimbia! Umemuita pale Mzize. Changamka!
Anaona kuna people wanasubiri goli.
Watu wanasema kumkumbu, watu wanasubiria goli huko. Lakini wote tumekaa hivi kimya, totolo, hamna amsha yoyote. Wakati sisi sio sisi mashabiki wa Yanga Benjamin Mkapa pale, sisi yani ndio tuko tunaongoza kwa vibe.
Benchi la ufundi.
Ndio tunashangilia, tunaonekana kama tayari tumeshalizika na mafanikio alotugea engineer haya matokeo, tukafika uwanjani na sisi VVIP. Yani VIPB nayo imekuwa VVIP yani. Kama hapa tutakia hata kusemwa. Hamna mechi menuma Meja General Samuel pale. Watu wanaona kama tuko kambini, kumbe tuko uwanjani. Ule uwanja kama viwanja vingine shekhe. Umenielewa? Yaani ule uwanja wa Meja General Samuel umejengwa kama ni mechi za ligi kuu. Ni uwanja kama unavyoona viwanja vingine.
Na sheria ni za CAF na FIFA.
Sheria ni za CAF na FIFA, sio sheria za jeshi tena.
Sio za jeshi tena.
Yaani tukishaingia pale kwenye mechi za ligi kuu, pale huko kwenye mechi za ligi kuu, sheria ni za CAF na za TFF ndio zinazofanyika pale. Pale eti kwamba wewe pale ni jeshini basi uruhusiwi kushangilia, sio kweli. Sio kweli. Ule uwanja wa mpira watu washangilie. Sasa wewe umefika pale eti watu wote wamekaa hivi. Jamani tushangilie kidogo. Hapa kambini. Jamani. Kweli.
Walikokera.
Sasa wakati tunawasema wachezaji wetu, tuangalie na sisi majukumu yetu, wala tusemani kwa ubaya. Ni katika kurekebishana kwenye timu yetu. Tunapotakiwa kwenda uwanjani, twendeni tukashangilie timu yetu. Haiwezekani kila mtu mwenzao akasimama anataka kushangilia, hey, kaa chini. We kaa chini. Akae chini ili weje. Hii Mavala si unanielewa ninachokiongea au labda watu wanawaza nini? Mimi sielewi. Mimi mpira nilozoea ujue ukienda uwanjani, amshamsha ukitoka hapo yani wewe nguo imechafuka, jasho.
Shamsha.
Yaani ujue kwamba wewe umeenda kufanya kazi yako ya kwenda kuishangilia timu yako. Kama wewe ulikuwa unataka kukaa video analyst, tafuta location ya video analyst nenda kakae naye juu.